Ile big announcement tayari imekwisha kutolewa kupitia mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Mohamed Dewji ametoa announcement ifikapo basi saa 8 kamili na saa 11 za jioni kuna kitu ambacho ni mabomu yanaenda kulipuliwa. Guess what? Mohamed Dewji amesema hilo. Imekaa vipi? Hii hapa ni Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamis, basi nakuletea announcement ambayo ameweza kuitoa Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Ameweza kutweet, ameposti picha ambayo inamwonyesha yeye pamoja na kiongozi mwenzake ndani ya Simba Sport Club, and then akaandika hivi: weka bando saa 8 kamili mchana na saa 11 kamili jioni tunalipua bomu. Simba Sport Club another level, nguvu moja. Ese, mi nikwambie tu kama unataka kuenjoy basi kaa karibu na simu yako, simu yako tu iwe na bando, sio kasema oh, hatujakupa taarifa, manake itakapo timu saa 8 kamili Dream Online TV pia tutakusogezea ni nani ameweza kumwaga wino na unahisi kwamba atakuwa ni mtu wa nyumbani mzawa ama atakuwa ni mgeni, lakini kwa ninavyoona mimi saa 8 ataweza kutambulishwa mzawa and then saa 11 tunapata kuona jembe la kimataifa. Hebu tusubiri na tuone nini hasa kita happen na nini hasa Simba Sport Club wataenda kutudondoshea. Lakini pia watu wameenjoy na kufurahia kitu ambacho Mohamed Dewji amesema. Huyu hapa anasema bosi una nini lakini unakera ujue. Mwingine huyu hapa anasema mkuu usituletee tena Bwalya feki, tunamtaka Walter Bwalya. Huyu hapa anasema Mohamed hadi leo hawaja kukwaza tu wajumbe wa Msimbazi, fanya ujiuzuru bana, mbona unatunyima raha hivi? Huyu hapa anasema Mohamed we na msaini weka ile bilioni 20 usituletee wazee kwenye timu yetu, maana hiyo huyo Onyango amekuzidi hadi wewe kiumri. Huyu hapa anasema kwamba anayejua huyu hapa anasema kwamba bosi kasema na nani wa kupinga. Huyu hapa anasema kwamba bila huruma, yaani mabomu bomu litakufa jitu mwaka huu, litakufa nyani mwaka huu. Huyu hapa anasema piga kelele kwa bosi yake. Huyu hapa anasema kwamba waonee huruma, lakini anasema kiongozi anakuja kuua watu. Mwisho wachezaji 10 wa kigeni hapa ndio huwa sielewi. Huyu hapa anasema kwamba watajuta mwaka huu. Huyu hapa anasema kwamba hapo kweli kombe la klabu bingwa Afrika tunachukua. Huyu hapa anasema bosi hatari. Huyu hapa anasema kwamba tushajaza bando toka mwanzo wa msimu na halikati, maana sisi ndo wenye nchi. Huyu hapa anasema bosi kasema, wewe nani ukabisha? Huyu hapa anasema sasa ngoja tumsubiri Juma Abduli. Huyu hapa anasema balaa sana. Mwingine anasema tusubiri bosi, tunasubiri bosi. Huyu hapa anasema kama bosi kasema, kwa nini wewe ukatae sasa? Lakini huyu hapa anasema kwamba Mo Dewji tuvae nguo za kujikinga na mabomu kabisa. Watu wameweza kufunguka wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekisema Mohamed Dewji. Jambo tukapate kusubiri ifikapo saa 8 kamili, lakini pia saa 11 kamili za jioni. Cha msingi ni kwamba tuendelea kukaa karibu na sisi Dream Online TV, kwa kuwa tupo ndani ya muda kuliko unavyofikiria. Kaa karibu na sisi, tutakuletea ni nani ambaye ameweza kusaini ndani ya Msimbazi.